Lakini Russia hawezi piga USA, mtu wangu. USA ni superpower. Lakini kuna swali moja nishajiuliza, we, hii vita ilianza aje?
Mm.
Ni kama sisi na Tanzania upate sasa hatuwezi sikizana. Eh? Hii vita why? Why do they always fight?
Maybe ni ile Islam na Jewish. Islam na Jewish. Inaweza ni according to me venye labda inaweza kuwa ni hiyo kitu Muslims na Jewish maybe wanapigana.
So
Kuna kitu bado,
you think ni religious politics?
yeah, something ndio ameleta into war, yeah. Ameleta into war.
All right. Uh-huh.
Yeah.
Now, okay, they don't respect each other.
Yeah.
I think if that is the reason, then they should respect each other. Kwa sababu by the end of the day, unafaa kuheshimu kila mtu na religion yake, kwa sababu hauna right ya kuweza kudictate mtu atafuata dini gani.
Mm.
Naelewa?
Mm.
Kila mtu anaabudu Mungu mwenye ako comfortable na yeye, na kuweza kuambia mtu mwingine asiworship Mungu wake, I think hata God wako hawezi kuwa kwa hivyo.
Yeah. Eh.
You understand?
Mm.
Kwa sababu God amepea human beings kitu inaitwa free will ya kuchoose without being forced.
Free will. Yes.
Naelewa?
Yes.
And I think the true religion yenye inaweza kurespect other people's religion without fearing. Without fearing. If you really believe that your God is real, then let God fight for himself. Don't fight for your God.
Yes. Yes.
Yeah. Hata I think kwa Bible kuna mahali prophet fulani alisema let God fight for himself. I think alikuwa Elijah ama somebody. Una understand?
Mm.
He said let God fight for himself. Una understand?
Mm.
So there is no reason if that is the reason, una understand?
Mm.
Yenye inafanya all this time Middle East haina peace. Then I think they have another problem apart from that, kwa sababu kila mtu anafaa kuheshimiwa na religion yake.
Yeah. Mm.
Yeah, kila mtu ako na right ya kuworship chenye anataka. Ukitaka kuni worship, worship me. As long as you feel good.
As long, yeah.
But I'm not saying people to worship me. I'm just saying mtu apewe respect na ule Mungu wake anataka kuworship.
Mm.
Awe ni Muslim, awe ni Christian, awe ni Jew, awe ni Buddhist.
Awe ni Christian. Yeah.
Respect people's religions.
Exactly.
Unaelewa?
Uh-huh.
And respect people. Na pia nafikiria, do you think there is another reason apart from religion?
Apart from, I think, sioni reason nyingine.
Hmm? Hmm?
Like to me, like the possibilities, like hata kama ni maybe kuonyeshana nguvu, mbona hizi countries zingine hazifanyi hivyo?
Mm-hmm. Okay.
So umeget, eh?
What if they can be fighting for minerals like oil, gold?
Lakini si ziko Congo. Si hizo vitu like hizo gold ziko like si ziko parts mingi duniani. How can they be fighting? Why the other things kuna bado ziko Africa? Hapo hapo like kwangu yeah, like
So they should be fighting Africa, not themselves.
yes, but there's something they should be fighting in Africa since they want minerals.
But you know, let me tell you. Unaona pale nini? Pale Iran wako na mafuta mingi sana, by the way.
Mm.
Those people have, I don't think duniani kuna place kuna mafuta kama hapo. Unajua hizo place za Maharabs, minerals zao they are not controlled by the government. Like wewe ukiwa na shamba yako uchimbe upate mafuta, serikali haiwezi kuja kukunyima kuchimba.
Mm. Kuku. Eh.
Actually they fund you. Unaelewa?
Mm.
And that is the reason why Arabs are rich. Una understand?
Yes.
You understand?
Yes.
They have a lot of oil, a lot of it. Na uzuri wa hiyo place ni kwa sababu if wewe as a citizen ukichimba kwako, tuseme ulikuwa unachimba kisima ya maji, juu wanasemanga wao wanakuanga wanaenda kuchimba kisima ya maji instead of itoe maji natoa oil, unaelewa?
Mhm. Mm. Mm.
So what the government does, ukienda uchimbe upate mafuta kwako, the serikali inakufund, unajisaidia na serikali pia inapata kitu yake pale.
Mm.
Lakini unajua shida ya hapa kwa nchi kama hii yetu, ukichimba kwako upate mafuta, mtu wangu, unahamishwa.
Mm. Hiyo ni siri. Eh.
That is the problem. Minerals za hii nchi juu, kwa mfano kama base titanium, watu wangechimba pale ni kwako, ukuje upate kuna hayo madini, serikali hainge kunyang'anya pale, wangeacha wakufund, mjue vile mtatoa hiyo minerals na utakuwa rich.
Mm. Mm.
Juu it's not like we don't have those minerals. The problem is serikali waga inaichukua inaanza kuuza kama bila wewe unapewa pesa kidogo unaama, of which ungeachiwa ile minerals juu imepatikana kwa shamba yako, Wakenya wangekuwa wako fiti sana, unaelewa?
Mm. Bana, alafu will be so much rich. Mm.
But our government is greedy, you understand? So Arab countries waga, wewe ukipata mafuta yako una serikali na kufund, unajisaidia nayo na maisha inaendelea hivyo.
Mm.
So I think another thing yenye inaweza kuwa ni problem ni hizo minerals. Unaweza pata there are people wenye wana feel like Israel wana feel wanataka hizo minerals, na pia another thing, Iran walipata uranium.
Mhm.
Uranium inatumikanga kutengeneza weapons kama nuclear.
Nuclear. Yeah.
You understand?
Yes.
So kuna venye USA walikuwa wamesema kwamba Iran wanafaa kuacha kuchimba hiyo mineral. Unaelewa?
Mm.
So Iran wakakataa, wakaendelea kuchimba. So Iran vile walikataa, wakaendelea kuchimba. Unajua Israel inatumikanga na USA.
Mm.
So Israel wakaenda wakalipua plantation
Hizo ma nini, hizo ma plants, nuclear plants Iran za Iran wakalipua.
za nuclear za Iran. So vile walienda kuzilipua,
Mm.
Iran wakakasirika, unaelewa, na wakaretaliate,
Yes. Yeah.
una understand? Wakakasirika na
Retaliate.
sasa ile kuretaliate, Israel wakaanza kusema oi oi, hawa wanatupiga, hawa wanataka kutuua, hawa. Sasa unajua wanasema hivyo ndio USA wasikie.
Ndio USA wasikie. Eh.
Ni kama kale kamtoi kanaenda kuchuna mtu mwingine, alafu kakipigwa kofi, kanaanza kulia ndio babake asikie.
Mm. Mm. Eh.
Unaona huyu ni mtoto amefunzwa vibaya.
Hii imefunzwa vibaya huyu.
Ha?
Eh.
Huyo ni mtoto amefunzwa vibaya.
Eh.
Una understand?
Hiyo ni Israel sasa.
Huyo ni mtoto amefunzwa vibaya.
Eh.
So unapata sasa vile Iran walipigwa bomu, wakalipuliwa mitambo zao ama hizo plant zao za nuclear, wakaretaliate, wakapiga Israel. Israel wakaanza kupiga nduru, wanasema oh, sisi tulienda kugonga plants zao na wao wanagonga citizen wetu.
Eh.
Una understand?
Eh.
So ikabidi USA waingililie, unaelewa?
Eh.
USA wakasema ai, Iran, eh?
Mm.
Ndio tunakubali Israel waliwachokoza, una understand?
Mm.
Israel waliwachokoza, ndio walianza hii vita, lakini wacheni kuwatupia bomu,
Yeah. Yeah.
Wacheni mpaka UN kuna watu walikuwa wameanza kusema wenyewe, kusema kweli, Netanyahu
Watu pia bomu. Mm.
unachokoza, unaelewa?
Mm.
Netanyahu unachokoza, understand?
Mm.
Iran wewe ndio ulienda kuwachokoza, ungeacha hizo vitu zipelekwe mpaka Russia.
Mm.
Russia wakaambia Israel, Israel, tulikuwa tuko na mipango ya kwanza kutaka kufanya mambo na nyinyi, lakini ni kama muheshimu sheria za vita za Umoja wa Mataifa.
Mm.
which is UN.
Mm.
China wakasema the same thing.
Mm.
Pakistani wakakuja wakasema, by the way, Israel. Unajua Israel, si ndio?
Israel ndo walianza uchokozi.
Wakakuja Pakistani wakasema, we sasa nyinyi Israel, unajua sisi 2023 tulipigana na Iran, au ni Pakistan?
Mm.
2023 tulipigana na Iran kwa sababu ya mambo ya ile tu ya ndugu na ndugu. Unajua ndugu na ndugu, kuna ile msemo wapimane nguvu.
Lazima tu ile lazima tu lazima wapimane nguvu.
Walitandikana kidogo, lakini hiyo si kumaanisha mtawapiga eti mabomu zipitange hapa juu yetu.
Mm. Ah ah, tukiziona.
Juu mabomu ma missiles zinapita hapo juu yao.
Tukiziona.
Na majeti zinapita hapo juu ya Pakistan. Pakistani wakaenda wakasema, by the way, sisi kama Islamic nations tunafaa tuungane pamoja. Unaelewa?
Eh,
As Islamic ndio mwenzetu asikuwa anapigwa, ha?
nation. Sisi tu eh. Eh.
Wenzetu asikuwa anapigwa na sisi tunaangalia.
Mm.
Ni vizuri sisi kama Islamic nations tushikane, tukue mwenzetu akipigwa na tunaona ako na right ya kujitetea, tunamtetea.
Mm.
Una understand? So hapo ndio Pakistan wakasema, na wewe Israel, wewe Israel tutakupiga nuclear.
Tutakupiga nuclear. Utulie.
Tutakusambaratisha. Huh?
Mm.
Tutakutambariza.
Tambariza.
Unaelewa?
Eh.
Hao ni Pakistan. Unaelewa?
Eh.
So nao kina nani? Kina Russia.
Kina Russia, kina Putin.
Kina Russia wakaambia Iran na that is Russia na China wakaambia Iran tutajaribu vile kusaidia. You understand? So Iran wamekuwa wakituma bombs. Nasikia saizi they are more than 1000 missiles.
Wanatuma boma eh?
Si walipiga mpaka ile dormitory ya Israel ikacollapse, ikaanguka.
Ile inakaa gold hivi, inakaa gold.
Si gold bro. Ni Iron Dome.
Ile dome, Iron Dome eh, like imepigwa inakaa kama
Ai, si gold, usiseme gold. Gold ni ya USA. Ile yao ni Iron Dome. USA ndio wanataka sahi kutengeneza golden.
golden dome eh?
Hiyo ni USA. It's a plan.
Mm.
It's a plan. I don't think imeanza. It's a plan yenye sahi iko watatengeneza.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Cause ukiona hawa wase wanajipanga hivi, ni kama yani ni kama wanataka wajipange. Juu nasikia hiyo Golden Dome yao hata nuclear iwezi pita.
Mm.
Hata nuclear yenyewe iwezi pita pale. Lakini sasa nilisikia Trump akisema walikuwa wana test kama hiyo inaweza work, na wameona inaweza work juu they tested it na hiyo Iron Dome ya Israel.
Mm.